Mdogo wangu, maana nilikuwa nawaza sana nitakukuta au sitakukuta.
Karibu dada, mbona uko juu juu sana? Kwani kuna shida gani?
Shida ipo tena ni kubwa sana.
Si huyu shemeji yako
kafanyaje tena?
Kama mnavyojua pale nyumbani naishi na mtoto ambaye sio wa kwangu, namaanisha sio damu yetu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huruma mdogo wangu, ni miaka mingi nimekaa nayo sana moyoni, nikitegemea baadaye nitapata mtoto wangu, lakini hakuna matumaini yoyote. Na sielewi tatizo lipo kwangu au kwa Mwasiego, ila mimi ninavyofikiria tatizo lipo kwa Mwasiego.
Lakini dada, jaribu kuwa na moyo wa subira. Mungu anaweza akakujalia na wewe ukapata mtoto.
Subira gani hiyo mdogo wangu? Maana nimechoka, ni kama nikusubiri, nimesubiri sana.
Baba, Juzi niliona mkiwa mnagombana na mama na nikasikia mkisema mimi sio mtoto wenu wa kunizaa.
Ndio.
Baba, ni kweli au zilikuwa ni hasira zenu?
Na kuhusu huyo mtoto, wewe mlee tu vizuri na kumjali.
Na huyo mtoto simtaki kabisa mdogo wangu. Namchukia. Yaani simtaki kabisa.
Usiseme hivyo dada. Huwezi jua Mungu amekuandalia baraka gani kupitia huyo mtoto.
Mdogo wangu, nijua utanishauri. Kumbe wewe na Mwasiego mpo kitu kimoja. Nijua utanishauri jambo jema, kumbe hamna kitu.
Ni kweli mwanangu, ulichokisikia pale hakina uongo wowote. Na mimi sio baba yako na yule sio mama yako mzazi. Na ndio maana unapitia wakati mgumu sana hapa nyumbani. Lakini naumia sana Furaha. Naumia mno ndani ya moyo wangu. Ukiwa unanyanyaswa hapa nyumbani kama sipo, ukiwa unateswa, sipendezwi na hicho kitendo.
Kama wewe sio babangu na yule sio mamangu, je, mamangu na babangu wako wapi?
Nilitegemea siku moja ukikua nitakwambia. Ilikuwa hivyo Furaha.
Unamaanisha mimi ni yatima? Ina maana kwamba mimi ni tupu? Na mamangu yuko wapi? Babangu yuko wapi?
Furaha, usilie. Lakini mbona mimi bado nakupenda? Bado mimi nakuhitaji. Pia vile vile mimi bado ni babako. Na nimekununulia zawadi. Nguo mpya ziko pale sebuleni. Na nahitaji uwe na furaha muda wote, usiwe na huzuni. Sawa mwanangu?
Laana, laana, laana ya kijiji. Laana, laana.
Shemeji yangu, siku hizi umekuwa ni mtu ambaye hauja hata kunitembelea pale nyumbani. Sijajua tatizo ni nini.
Ni kweli shemeji, toka marehemu mume wangu alivyokufa nimekuwa na majukumu mengi sana hapa nyumbani, maana sina msaidizi, watoto wananiangalia mimi na majukumu mengine, ndio maana nakosa hata muda wa kutembea tembea.
Ni kweli shemeji yangu, hata mimi namkumbuka sana marehemu mume wako, kwa sababu alikuwa ni mshauri wangu sana na alikuwa ni mtu wangu wa karibu mno. Lakini hebu naomba tusifikie huko, tuachane nayo. Aila, kuna jambo ambalo limenileta mahali hapa shemeji yangu. Hivi Simwinga dada yako ni mtu mwenye roho gani? Maana simuelewi kabisa. Mnyama si mnyama, binadamu sio binadamu. Yaani simuelewi kabisa kwa vitendo anavyonifanyia pale nyumbani, hasa kwa mtoto ambaye naishi naye. Na ukizingatia pia vile vile mimi ni mwenyekiti wa hiki kijiji. Kwa kiukweli shemeji yangu, nashindwa kumuelewa kabisa dada yako.
Pole sana shemeji yangu, naye ndo mapungufu yake. Kama mnavyojua binadamu hakuna aliyokamilika, sisi wote tuna mapungufu. Mvumilie, ipo siku atabadilika. Kama mnavyomjua dadangu, na jana hapa alikuja, aliongea maneno mengi sana, na maneno mengine yalikuwa si ya kuniambia mimi, lakini alizungumza.
Ina maana kwamba siri zetu za ndani za mimi na yeye anazileta huku?
Hapana shemeji, tusifike huko.
Huyu mwanamke ananichanganya sana. Taarifa za kijijini zinanichanganya na yeye ananichanganya. Kwa nashindwa kuelewa nitatue lipi niache lipi. Kiukweli shemeji, nashindwa kuelewa niishie wapi nianzie wapi.
Pole sana shemeji yangu, hizo ni changamoto tu za maisha, ipo siku zitaisha.
Asante sana shemeji yangu, mimi nikuache na uwe na siku njema.
Wewe ndio mwizi wa sungura zangu. Sasa nimekukamata.
Keka, mimi hapa na sungura tena keka.
Umekuja kuniibia dada yangu, si ndio?
Keka.
Kubali, kubali, usibishe.
Keka.
Eh? Sikubali kwa sababu mimi ndo kaka mtu, ndio nimefuta dada yangu. Kwa kila kitu ni kwangu mimi hapa. Kwa hebu jiongeze basi, unajua tena.
Kwa sema nikikupa chochote kitu una
Unakuwa umemaliza, unakuwa umetisha sana.
Unachukua zote tena.
Au sio? Hapa sasa ndio umetisha. Sasa unataka nikuletee geto au nimuite hapa hapa?
Mwite hata hapa tu itatosha.
Sasa hapa simuoni. Wewe unakuja kila siku. Sawa? Mambo kama hayo sasa. Hapo umecheza. Subiri, umshtua sasa hivi. Sawa?
Laana, laana, laana ya kijiji. Laana, laana. Laana, laana, laana ya kijiji. Iyo